Kweli inamaanisha mambo mawili.
Truth means two things.
Moja, kweli ni neno la Mungu.
Truth is the word of God.
Neno la Mungu ni kweli yote, ni kweli juu ya kweli zote.
The word of God is all truth. Absolute truth.
Lakini jambo la pili, kile unachokisema katika dhamiri safi
The second thing, whatever you say in a clean heart is true.
ni kweli, ni kweli.
It is true.
Nazungumzia dhamiri safi.
I'm talking about a clean heart, a clean conscience.
Chochote unachokisema katika dhamiri safi ni kweli.
Whatever you say in a clean conscience is true.
Chochote asemacho Mungu katika neno lake
Whatever God says in his word is true.
ni kweli. Naomba uelewe ni kweli.
I want you to understand it is true.
Now, ili kutembea katika uadilifu na Mungu,
Now, so that you can walk in integrity in God,
hakikisha unakuwa mkweli na unakuwa na msimamo juu ya neno la Mungu,
make sure that you are a truthful person. You stand on the word of God.
unakuwa na msimamo na neno la Mungu.
You will have a stand in the word of God.
Lakini mbili, unakuwa na msimamo na ile kweli ya dhamiri inayokushuhudia ndani.
Two, you have a stand in your inner consciousness.
Hapana yako iwe hapana
Your no should be no.
na kweli yako iwe ni kweli.
Your truth should be truth.
Ukisema ndio iwe ndio, ukisema hapana na iwe hapana.
If you say yes, it should be yes. If you say no, it should be no.
Na usiogope kusema hapana na usiogope kusema ndio.
Do not be afraid to say no. Do not be afraid to say yes.
Ukiwa mtu ambaye una uwezo wa kutembea na Mungu katika kweli, utatembea naye muda mrefu.
If you have the ability to walk with God in truth, you will walk with him a long time.
Nilichojifunza, usiwaogope wanadamu kuliko Mungu.
Whatever I learned, do not be afraid of men more than God.
Usiwaogope wanadamu kuliko Mungu.
Do not be afraid of men more than God.
Petro alisema tuwasikilize ninyi kuliko kumsikiliza Mungu.
Peter said, should we listen to you more than God?
Hapana, tumsikilize Mungu kwanza kuliko wanadamu.
No. We should listen to God first before men.
Tulishike la Mungu kwanza kuliko la wanadamu, hata kama wao hawajalielewa, lakini tulishike hilo kwanza.
We should get of God first before men. Even if people don't understand. But we should understand that first.
Kama mnanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Lishike la Mungu kwanza, lakini lishike lile ambalo dhamiri na kuongoza kwanza.
Get of God first. Begin also to understand whatever your inner conscience talks to.
Usiyashike ya wengine ukaliacha la Mungu.
Do not get other people's things and leave God.
Hiyo ni kitu muhimu sana.
It's very important.
Ukitaka kutembea katika uadilifu na Mungu, uwe ni mtu mwenye misimamo.
If you want to walk in integrity in God, you should be a person of firmness.
Lazima ujue kitu ambacho hakipaswi kupinda.
You should know the thing that should not go astray.
Lazima ujue mahali ambapo hupaswi kupinda.
You should know the place you're not supposed to go astray.
Unapaswa uende umenyoka namna hii.
You should be very straight on your walk with God.
Na ujue utakapokuwa mtu mnyofu
And if you know if you're somebody who goes wayward, you will not be loved.
hautapendwa. Biblia inasema mtaudhiwa kwa ile kweli.
The word of God says that you will actually be hated because of the truth.
Watu hawawapendi watu wa kweli.
People don't love people who are truthful.
Wa kweli yasiyo ya haki.
Churches chase people because of truth.
Vyama vya siasa vinawafukuza watu kwa sababu ya kweli.
Political parties chase people because of truth.
Lazima ulinde kweli
You should actually guard your truth.
na uwe na msimamo na kweli.
You should stand on the truth.
Ukiwa una uwezo huo utakuwa salama.
If you have that ability, you will be safe.
Lazima ukubali kuyasimamia yale ambayo ni kweli hata kama kuna gharama.
You should actually be able to stand on the truth even if there's a price to pay.
Kama mnanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Hata kama kuna gharama.
Even if there's a price.
Kwa sababu kama utashindwa kusimama na ya leo,
Because if you're going to be,
utasimamaje na maono yako sasa?
because if you're not going to be standing on today, what about your vision of tomorrow?
Huwezi kusimama nayo.
You cannot.
Una uwezo wa kusimama na kesho
You can be able to stand with tomorrow
kama una uwezo wa kusimama na leo.
if you can stand for today.
Hakikisha una uwezo wa kusimama na leo ili usimame na kesho.
Make sure you stand for today so that you can stand for tomorrow.
Fikiria mtu kama Danieli.
Think about Daniel.
Alionekana kwamba ni muasi kwa sababu alisimama na kweli.
He was seen as somebody who's not obeying the laws because he was true.
Ililazimika akalala kwenye tundu la simba.
He slept in the lion's den.
So wakati wote wa kimsimamo
Every time of standing or decision,
inaweza ikaonekana wewe ni mbaya, lakini Mungu kwanza.
it can be seen as you're bad. But God first.
Nishawafundisha, unapokuwa na maono au huduma, Mungu kwanza na maono ulio nayo, alafu unaanza kusikiliza kinachofuata.
I have already taught you, when you have a vision, God first. And then your vision. And then you listen to what follows.
Mchungaji yeyote anayekutoa kwenye maono,
Any pastor that removes you from your vision,
siku moja utalipa hesabu na Mungu atauliza juu ya mchungaji.
there you'll give an account and God will not ask about your pastor.
Kazi ya mchungaji ni kusaidia kutimiza maono ulio nayo.
The work of a pastor is to make sure you fulfill what God has given you as a vision.
Kama mnanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Hivi nafikiri yupo aliyemuelewa Yusufu?
Do you understand? Pardon?
Hakuna aliyemuelewa Yusufu.
Do you think there's anyone who understood Joseph?
Kila mmoja alimuona Yusufu ni mbakaji,
Everyone saw that Joseph is a rapist.
ni mtu asiye na shukrani,
Somebody who is not thankful.
lakini kwa sababu alikuwa analinda maadili ya kimsimamo.
But because he was actually guarding his integrity.
Mungu akusaidie sana.
May God help you.